Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online. Tumo katika kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika kumi hili basi kama tunavyojua ni kumi la rehma, na ili tupate rehma hizo lazima tufanye mambo ya kheri ili tupate kurehemewa. Leo ni siku nyingine ya Jumanne, tupo hapa katika kipindi chetu cha Ladha ya Ndoa, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani manake tumekikipo, lakini tumekibadilisha kidogo kwenye kuzungumza hasa katika kujengana ili kuweza kuyapata hayo, kama ni rehma, kama ni kuachwa huru na moto, na kama kutubu pia. Na tuko na Bi Hawa ili aweze kutuzungumzia mambo mbalimbali ya kujengana, hasa sisi wanawake, ya kufanya katika familia zetu. Na leo kama nilivyokujulisha wiki iliyopita, tutazungumzia zaidi katika kuzungumzia suala la ubunifu mwanamke ambao anatakiwa kuwa nao wakati anapika au wakati wa kufanya vitu mbalimbali ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zaidi tutazungumzia kuhusu uandaaji wa vyakula, usafi na mambo kama hayo. Bi Hawa, karibu sana.
Asante za kwako.
Njema, habari za Ramadhani?
Ramadhani imefika tu.
Naona kiustadhi zaidi.
Bwana, tufanye nini?
Haya, kwa hiyo leo tuzungumzie maswala kama nilivyokuambia wiki iliyopita, ulikuwa unaniibia mada yangu ile ya kwamba vyakula na nini, ubunifu unaotakiwa. Si kila siku mwanamke analipika hogo ile mpaka mume anasema huko nikienda leo hogo, kaacha pesa kweli, lakini akirudi ana hogo kama si la nazi la kuchemsha. Kwa hiyo tuzungumzie mada hiyo ili wanawake nao wapate.
Nashukuru, ni kweli. Unajua wengine tuna tabia. Nani kaleta muhogo ninapika huu huu, huongezi cha pili, kaleta ndizi ninazipika hizi hizi. Tena kama unapelekea na wenzio nyumba zote unapelekea ndo kile kile. Kikija hakuna kubadilisha mkono, sio lazima. Mimi nasema kwa mwanamume kila kitu alete ndani ya nyumba. Unga umenunuliwa ndani, mchele umenunuliwa umo ndani, mafuta yamo ndani. Sasa sifikiri kwamba midhali mume kwambia leo tunapika muhogo, tunapika muhogo tu ule ule, unamchosha. Na ndio mara tena mwanamume anapoamua Ramadhani ya mwakani mnaongezwa, mnakuwa wawili, unapiga kelele. Kumbe mwenyewe unashindwa kujiongeza. Mwanamke unatakiwa uwe mbunifu. Na hiyo ndio sifa moja mwanamume anoipenda, kwamba mke wangu kuwa mbunifu, unaongeza chachu ya mapenzi kwa mumeo. Leo mumeo kaleta ndizi, chukua ndani ya ngano humo, songa unga, pika hata vipopoo. Hutaki, chukua unga, fanya maandazi, utakula futari mengine daku. Piga mkate wa futa, fanya chapati. Wengine hata mkate wa maji kama anaupenda unafanya. Mradi anajua hajui cha pili. Mke wangu, mimi sasa nipata cha pili, wewe nenda mwangu cha pili nitajua mimi. Ndio unapita kwa mwanamke jasiri, wewe nenda cha pili nitajua mimi. Mchele ndani humo. Unaweza ukatwanga mchele huo ukafanya vitumbua, inafanyika. Hata vipopo vya mchele watu wanafanya. Mkate wa mchele unafanyika. Kuna vitu vingi ndani ya mbatata hii ngojea, hata ukipika kachori, kunde utakwenda nunua kidogo, unasaga badia, vyote vinalika mwezi wa Ramadhani.
Lakini Bi Hawa,
Ukisaga mchele chila unakula, vyote vinalika. Si lazima chakula kiwe cha kumenya tu, cha matunda tu, cha matunda, cha matunda. Midhali kakileta na mimi ndo nampikia kile kile. Sasa hivi unakuwa una mapenzi kukomoana.
Bi Hawa, tunajua hasa wanawake wa sasa hivi, manake ni sijui niseme ni ule uvivu au ni nini, manake mtu anaona akipika vyakula labda viwili au akipika vitatu ile kujiongeza, manake tunasema sasa hivi anakuwa na ule uvivu. Hili unalizungumziaje?
Sasa wewe wakati wewe umekubali ndoa na umetia saini, huu vipi unakujaje? Au vipi unamfanyia nani? Wataka chakula unakula wewe na mwenyewe mume. Kwanza natakiwa ni mwenyewe nafsi yako, hebu ipende. Uwe na amani, unakula kitu mwenyewe kwa raha. Lakini sasa mwenyewe kitu kile pengine hukipendi vizuri, lakini unakipika kile kile, kujiongeza hutaki. Sasa unamkomoa mwanamume, unaikomoa na nafsi yako. Haina haja. Halafu hivi kwenye mapenzi sasa hivi kuna kushindana. Mimi sioni sababu kwenye watu mnapendana mkashindana hivi. Mmemaliza kula mke wangu leo alhamdulillah, mnakaa pengine pale mmemaliza kufutari tu. Pengine mmekaa mnaangalia TV, ile kesho kuna kitu fulani, pengine kuna ndizi mbichi nimeagizia. Basi sawa mwangu, utapika basi kimoja cha sukari. Nitaangalia hata tambi nitakwenda kununua midhali tambi mo ndani tutapika. Tambi hiyo hiyo leo unaweza ukaipika ya nazi. Tambi hiyo hiyo kesho unaipika mafuta. Tambi hiyo hiyo unaiunguza unaitengeneza brown.
Tambi hiyo hiyo unaikaanga kwanza, ukisha hata unaweza ukaipika kwa maji na sukari na zote zikalika. Tayari ushabadilisha chakula, mkono umekwenda huku na huku. Lakini sio ile haipendezi kwamba tena mekakaa mwezi wa kula mchana, ile Ramadhani lau roho inatabasamu, hichi kaimati nimefanya kaimati kidogo, nimefanya badia kidogo, japo vitu vidogo vidogo. Na yule naye anokuja angalau naye roho yake iridhike. Pesa hiyo anakuachia, hukosi embe moja la kufanya juisi ndani kwenu. Mnafanya juisi, kamaliza mwenyewe mumeo anakunywa na juisi. Hata ukwaju. Ukwaju ukimfanyia ukiunga vizuri, sio ukwaju ukwaju tu, na utengeneza na marki yake, unaongeza na ndimu kidogo, unaongeza, mnakula, hata mnaondosha gesi. Mnatengeneza. Lakini tena sio wewe midhali umeletewa, midhali hujapewa, mume hajaleta. Pesa hii kanunue embe ya juisi, pesa hii kanunue nini. Wewe mwenyewe unaponunua dukani na zindo kiasi fulani. Ile hii tayari imebakia, nanunua parachichi na ndimu yangu moja nakwenda kufanya. Mume kisha hangaika jamani, jua kali, hamjui wanaume wanapata tabu gani nje, wanasokotana vipi mpaka anakuja nacho ndani. Akifika angalau naye apate faraja ndani. Shamaliza kula, shamaliza mume wangu juisi hii. Angalau yeye maskini mke wangu anajitahidi, anajua unamjali, unamthamini na yeye kile anachokufanya. Lakini ukiwa wewe kama uko jeshini unamwingia kozi, wewe tena baadaye tena ushapewa ndio hicho hicho, ilikuwa harage ndio ile ile, hali na chumvi ndio ile, huna chingine pa kupata. Inakuwa hiyo ladha hapana, wala hiyo si mapenzi. Mapenzi kwanza ndani ya nyumba kusaidiana muhimu. Kusaidiana muhimu. Kama ni mtu unafanya kazi, una uwezo wako, umepita zako njiani, hizi ndizi mbivu nzuri, dole moja linatutosha mimi na mume wangu. Unanunua ya mwangu pita meno, he mke wangu ndizi mbivu, yani yule mwenyewe mwanamume unampa na yeye ile hamu, na yeye awe na mke wangu, kwa hivyo asishindwe na wewe. Anajua mke wangu anajitahidi. Midhali jitihada pale unaoionyesha, najua na yeye lazima atakuwa na jitihada na mimi mke wangu. Yule ni mke wangu na mimi nimsaidie nifanye hivi. Lakini ikiwa tena ndio umemtegemea yeye tu, akirudi tena we ndani, si ndio lokileta, si ndio kitu gani? Sababu si wanawake tunaila. Humjali mumeo kachoka, useme labda Mungu aliye nikamwekee maji. Utasikia na mimi ninachoka, una kazi gani ndani? Maana watoto ni jambo la kawaida, kawaleta Mungu na anajua vipi utakaa nao. Huna mapacha sita wewe, kama atakuwa tena huyu anataka kupanguka kimbia, huyu kapenyea huko. Pengine watoto wenyewe huna mtoto mdogo. Watoto kutwa wanacheza nje. Pengine watoto wenyewe wapika daku wali, kesho mchana unawakea unawapashia wao, hata ungi jikoni kupika. Kipi kinachokuchokesha? Mimi mtu akisema mwanamke na mimi nachoka hapo ndani mwezi wa Ramadhani unachoka. Labda huwa kuna biashara unapika, unafanya biashara zako huko futari na kusubiri, utasema umechoka. Lakini kwa futari yenu nyinyi watu wawili, kwa sababu sifikiri kama kuna nyumba kwa hapa Unguja labda inofika watu 20 labda kwa nyumba moja kufutari wakaka, kwa sababu unajua watoto wengine wakikua, huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, mnakuwa si watu wengi kiasi hicho ya kwamba tena wewe ndio umechoka, huwezi chochote kupika, mimi ndio napika hiki hiki.
Kila mtu nene.
Wewe mwenyewe pia nafsi yako ipende. Tusiwachagize wanaume na sisi tujiongeze. Na ndio hiyo mtu kutafuta sasa yule mume wanaelewana. Mume unatafuta kitu gani? Kumbe wewe mwenyewe ushajua jinsi gani wanaishi, jinsi gani wenyewe wamejipanga, jinsi gani wenyewe wanavyosaidiana. Kwa hivyo wewe na wewe ukitaka pale useme uingie, ndio hayo matatizo.
Watazamaji wa KTV TZ Online, hapa ni masuala ya kujiongeza, manake Bi Hawa ni mama wa zamani, kashindwa tu kulitumia hili neno letu la sasa hivi, manake kujiongeza. Unatakiwa ujiongeze, unatakiwa uwe mbunifu, sio kila siku manake unafanya kitu mtu anajua. Sasa kama leo nimepeleka ndizi basi nitaikuta ndizi, kama leo nimepeleka unga ngano basi nitakuta mtu fulani. Manake inabidi tujiongeze ili tupate tuwe na ile manake mtu awe na hamu ya kurudi kwake. Bi Hawa, katika swala la kupika, unakuta pengine mtu ni mzuri kwenye kupika vyakula, hapa kaeka mkate wa chapati, hapa kaeka kaimati, pale kaeka bajia, lakini Bi Hawa ukienda jikoni kwake ukiingia, unajua kama leo hapa pana unga ngano, pale leo pamepikwa shira, pale pana nini. Manake akishamaliza hana kusafisha yeye mwenyewe mpaka saa 12 ile adhana inaadhiniwa inamkuta yuko jikoni, manake mpaka mumewe anarudi anamkuta yuko vile vile kama alivyomwacha asubuhi. Ile la usafi wa wakati wa kumaliza na ile baada ile kabla ya kuftari, hili unalizungumziaje?
Watu hao ndio wale wanaokaa barazani wakazungumza mpaka saa 7 mchana, mpaka saa 8 wanazungumza na majirani. Lakini unajua Leo napika nini na nini? Muhogo ukiumenya saa 2 hauharibiki. Ndizi ukiimenya saa 3 haiharibiki. Nazi ukiikuna saa 5 haiharibiki. Unajipanga, muhimu ujipange. Leo napika futari zangu 4, anza kuingia jikoni saa 4. Menya muhogo wako kile, kama una ndizi weka kidogo pale, nazi kuna kabisa. Umemaliza kuswali zako adhuhuri, tayari cha kuchemsha umekichemsha, unatia nazi. Saa 10 tayari umemaliza kupika. Saa 10 unakosha masufuria yako. Umemaliza 11:30 unaingia chooni kukoga. Umemaliza kukoga, umekaa unatafuta nguo zako safi, ushatandika busati lako pa kuweka, umeweka standby, unasubiri mume anakuja, unampokea, mke uko vizuri. Sio anakuja mume anatoka kazini anakupokea, unanuka kikwapa, unanuka moshi kama wa mkaa, kama wa gesi, kama kun... Mume hata anaingia ile ndani, yani hata kama katoka na furaha, lazima itafifia ile furaha. Koga mapema, fanya mambo yako, hakiozi chakula. Lakini haiwezekani kama mpaka honi wewe ndio kwanza nakwambia unaukoroga uji chakula ukika moto moto nini nako. Ile ndio wale wanapenda baraza za kuzungumza. Ama wewe una safari ya mjini, tanka na mimi twende nikakupeleke. Pengine maskini hata mume hujamuaga. Kuna watu humu wanatoka kupeleka hawanui hivyo kitu. Wanapeleka shoga zao tu madukani, kanunua kapita na akirudi kachoka, lakini hakwenda kununua kitu chochote. Anafika kuchelewa kupika. Wengine nishaona mtu linatelekwa harage mwezi wa Ramadhani. Likisha kutelekwa mtu anampeleka shule, linajazwa sufuria kubwa na maji kama haya. Limejazwa maji seredani, limetua mkaa huu. Linatokota we mpaka mkaa pengine ukesha maji yajesha, ukija limesimama kalifu. Harage njoo lipike tena. Anakuja mwangu ile harage gumu, kumbe hukulipika, umelisumba lile. Haiwezekani, harage halipikwi hivyo. Watu wanayafanya, vijana siku hizi wanafanya. Anampeleka nani? Shoga yake. Hivyo mwenyewe huoni dhiki, huna anachokwenda kuna kumpeleka mtu kupigwa na jua. Lakini wanafanya. Mtu na maana anathamini shoga kuliko ndoa yake ndani. Mtu anakuja kutani nimepika kunde na kwambia, kumbe sivyo alivyoipika. Lakini ukikaa jikoni unaipika mpaka mapema. Wewe unajua leo napika harage, basi uliteleke tangu saa 1. Moto mdogo mdogo linapikwa, lina watu zamani wasema lina burudi. Sio mtu analipika saa 7 limesimama lishachanika tu tayari unalitia nazi, mnakuja kula nazi haliingiliki, unabakia kuliponda na upawa, unalipika. Akipika mwenzio, kitu fulani kizuri. Mtu unamkuta kaipika ndizi na kwambia kishatia, baada ya siku hizi mimi sijasikia. Mimi nimefundishwa ndizi mbivu unaitia nazi. Unaiwekea tu. Siku hizi mtu likishachujua tu moja linajazwa kastadi nusu kibati. Ndizi mbivu imekwenda. Unakula, unaipua, unatoa kastadi unaweka hapo. Ndizi mbivu na kastadi wapi na wapi? Ndizi mbivu mwenziwe nazi. Unakwenda kuipika na custard. Linakuwa tena kama shata gani sijui unatupa nini mno. Unakuta mtu chakula, yani mtu hawana disiplini, watu wa kupika wanaripua tu. Na hasa hii kuja blender, mtu hujui tu ibubu, hulijui linaosema, hulijui linazungumza, lote vurugu mechi. Mtu kajaza maji kwenye blender, ndio hilo hilo linachujwa moja, nusu linawekwa nusu linatiwa. Maskini, na kumbe blender inachujika. Unachuja vizuri na tui likabuu, utafikiri limechujwa kwa mkono. Inategemea ubunifu wako, unachuja vipi na unafanya vipi. Sema tena ndio umechujia blender. Haki imekolea nazi. Huna nazi sasa, mama wangu mimi ndo nazi hakuleta ndizi mbichi. Ndizi mbichi inapikika bila nazi na ukala kuliko ya nazi. Inapikika vizuri. Lakini mtagoma mele usipiki maana yake kuja na nazi. Kisha kuipika unaiunga, unaikatia membe, unakatia matungulu, na mnakula tena unakula vizuri. Lakini na kwa watu wanashindwa kuwa wabunifu kutafuta kile kitu. Lazima midhali hichi hakuleta, hata kama pesa mtu anayo. Midhali ya kuleta sikinuna mimi nakipika hivyo hivyo. Hivi wewe mume ulikubali, mkaitana, mkakubaliana na ukasaini mbele za watu na malaika na Mungu wote wakawa mashahidi siku ile. Mpaka wanyama pale wote wamefurahia siku ile. Malaika wote wamefurahia. Leo unafika nyumbani unakuwa unamchagiza midhali ya kuleta sifanyi, midhali kwa nini nashinda kubuni ukasema nifanye hivi nifanye hivi. Halafu kikaa huko kwa siku mbili tatu, hata maana yake mimi tumetoka mbali nilikuwa nampenda maana yake. Hivi kweli unajua mapenzi na unajua nini kukaa na mtu?
Haijui.
Mapenzi anataka kuengwa engwa. Kwa sababu ladha wewe hata utakupika chai kama hujaitia sukari, kama unapenda sukari, utaona nakunywa tu. Mimi sipendi kunywa chai ya sukari, lakini chai ya maziwa napenda nitie sukari. Ile ladha yake niipate ukitia mdalasini kidogo. Lakini mtu akilipika chai na rangi ndo chai ndo chai tu, mume kaja kunywa. Jamani, chai inaungwa. Kuna utatia mdalasini ukitia iliki kidogo.
Leo nataka ya mcheche, lakini midhali tena uji utapikwa uji, hautiwi uzile, hautiwi mdalasini, hautiwi yani mtu mnakuwa mnakula kama mko gerezani. Na sio vizuri.
Bihawa, muda umeisha, lakini naomba nikupe dakika moja tu ya upendeleo uwaambie hawa watu ambao, maana tulizungumzia mada iliyopita kwamba watu wanajiacha sana na kuona uchafu, lakini hawa ambao sasa muda ule wa kuftari anaona naftari kabisa sina majombo. Sasa hawa uambie ule muda wa kuftari usafi wake na ile nani yake hasa inavyotakiwa ukifutari na mumeo uwe na usafi wa vipi, uwape ushauri tufunge kipindi chetu.
Mimi nawashauri kwanza waingie jikoni mapema, waache vibaraza. Hivi vibaraza waviepuke, havina maana. Kwanza kusengenya na kusengenya dhambi. Kwa hivyo ukiingia jikoni zako mapema, hakikisha hata upike vyakula futarini, hakikisha 10:30 upengine unakwenda kusali la asiri, wewe vyakula vyote tayari vimemaliza. Au kimebakia kimoja unakuja kumaliza, pengine tambi yako nikimaliza kusali la asiri. Kosha vyombo vyako, safisha deki nyumbani kwako. Koga, ingia chooni koga. Kama una watoto wasafishe, wakoshe watoto, wamalize, ingia mwenyewe kukoga. Anakuja mume tayari anakuta msafi, unakula na mume msafi. Haijakatazwa mwezi wa Ramadhani mtu kwa usafi. Dhambi mtu kuwa mchafu, unanuka, unakula na mumeo na hampati thawabu. Mkoge mtu anakuja kula na mumeo yuko safi. Wanawake lazima tujipende. Hebu tujipende. Utasikia mtu bia kila siku naonekana hivyo hivyo. Mimi najipenda, si mtani. Najipenda sana. Napenda muda wote niwe up to date. Sasa ndo mwanamke unavyotakiwa. Unakuwa na kila up to date, unakuwa na mvuto. Mume saa zote anapenda mkeo ya kuone.
Asante sana Bihawa. Unasikia huko mtazamaji wangu wa KTV TZ Online, muda wote hatujakatazwa kuwa wasafi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kila ukijitunza na kuwa msafi, manake ndio unamkaribisha zaidi mume wako akukaribie zaidi, lakini hayo mapenzi na mahaba na mawada yanayozungumziwa katika ndoa ndio yanapodumu na kuwa. Leo tulikuwa tunazungumzia mada hiyo ya kuhusu mapishi, lakini ubunifu na mambo kama hayo. Inshallah tukutane Jumanne ijayo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vya Ladha ya Ndoa. Mimi naitwa Khairat Haji kutoka KTV TZ Online. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyoendelea hapa KTV.